Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nichukue fursa hii kwa niaba ya MC kwa dharura chache alizochelewa niwatake radhi, alafu la pili niwakaribishe kwa namna moja au nyingine, tujisikie tupo pahala salama. Lakini kabla hatujaanza, baada ya ninyi kuwakaribisha wake kwa waume, ningemkaribisha Sheikh Khamis.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa hal ataka naba'ul khasm idh tasawwaru al-mihrab. Wa hal ataka naba'ul khasm idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Daud fafazi'a minhum qalu la takhaf. Allah tabaraka wa taala anamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam habari za nyumati zilizopita ambazo ilikuwa ni habari za Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Anamwambia hivi, wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imekufikia habari za wale wagomvi wawili ambao walizozana wawili hao. Wakati walipokwenda kwa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, wakaingia ndani ya nyumba yake. Idh dakhalu ala Daud, wakati walipoingia ndani ya nyumba ya Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Lakini baada ya kuingia wageni wale, Nabii Daudi alayhi salatu wasalam akapata hofu, akaogopa. Kwa sababu kawaida mgeni anatakiwa ama hata mwenyeji aingie ndani ya nyumba kwa kupitia mlangoni. Na tena kuna utaratibu maalum. Mgeni anatakiwa agonge hodi kwa mara tatu, lakini pia anatakiwa atakapoitikiwa, bimaana akiambiwa karibu, basi karibu hile sio ndo tayari amepata ruhusa ya kuingia ndani, bali karibu ni ishara ama ni alama ya mwenyeji wake ya kumjulisha kwamba mimi nimo humu ndani. Lakini si karibu kuwa ndio aingie ndani, bali mpaka pale atakapoambiwa ingia, ndio yeye hapo apate ruhusa ya kuwa aingie ndani. Lakini kwa bahati mbaya hawa wageni waliingia ndani ya nyumba ya Nabii Daudi alayhi salatu wasalam bila kupiga hodi, bila kupitia mlangoni, bali waliparamia kuta wakaanguka ndani ya nyumba ya Nabii Daudi alayhi salam. Baada ya hapo Nabii Daudi alayhi salam ndio akapata hofu kwa kujiuliza ni wageni wa aina gani hawa. Lakini wale wageni wakamwambia Nabii Daudi alayhi salam, la takhaf, usiogope. Khasmani bagha ba'duna ala ba'd, sisi ni watu wawili ambao tumekorofishana, mmoja wetu amemdhulumu mwenzake. Kwa hiyo wageni wakamwambia Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, basi tuhukumie kutokana na yale makosa yetu, lakini kwa uadilifu, wala usije ukapendelea. Nabii Daudi alayhi salatu wasalam mpaka hapo hajajua kitu gani ya hukumu, lakini mmoja wao kati ya wageni wale akasema, inna hadha akhi lahu 99 na'ja, hakika huyu ndugu yangu yeye anao kondoo majike 99, waliya na'jatun wahida, na mimi nina kondoo jike mmoja tu. Faqala akfilniha wa azani fil khitab, lakini ajabu ya ndugu yangu huyu ambaye yeye aliona wengi, ananambia yule wangu mmoja mimi nimpe yeye ili achanganye na wale wake 99 wakamilike 100, mimi niwe sina lolote wala chochote. Kwa hiyo Nabii Daudi alayhi salatu wasalam baada ya kuelezwa habari hiyo ndiyo akatakiwa sasa atoe hukumu. Lakini kwa bahati mbaya bila kumsikiliza mwingine, Nabii Daudi alayhi salam akasema, qala laqad dhalamak, hakika amekudhulumu ndugu yako, bisuali, kwa kutaka wewe, na ajatika ila niaji, kondoo wako mmoja achanganye na wake yeye. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaona ya kwamba Nabii Daudi alayhi salatu wasalam alikuwa hapaswi kutoa maamuzi bila kumsikiliza mwingine, lakini ni mtihani wa Allah tabaraka wa taala ambao amempelekea.
Baada ya hapo wale wageni wakaondoka bila Nabii Daudi alayhi salatu wasalam kujua wamepita wapi. Lakini kilichofuata Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, aya inaendelea kusema wadhanna Daud annama fatannahu. Nabii Daudi alayhi salatu wasalam alijua ya kwamba hakika huu ni mtihani. Huu ni mtihani maalum Allah tabaraka wa taala ambao mimi ameniletea. Lakini pia aya zikaendelea kusema wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhuhum ala ba'd, na kwa hakika watu wengi wale ambao ni wenye ushirika, basi mmoja ni mwenye kumdhulumu mwingine. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuone ya kwamba aya hizi zinatufahamisha dhidi ya mfumo mzima wa ugeni, lakini pia mfumo mzima wa ushirika. Aya inaendelea kusema ya kwamba wale ambao hawadhulumiani, illa alladhina amanu wa amilu salihat wa qalilun mahum, wale ambao hawadhulumiani ndani ya ushirika ni wale walioamini, baada ya kuamini kwao wakatenda matendo mazuri, hawa ndio ambao hawadhulumiani. Lakini aya inamalizia kwa kusema wa qalilun mahum, ni kidogo kabisa miongoni mwa hao ambao wanafanya vikundi vya ushirika na ikawa hawadhulumiani. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuone ya kwamba tayari aya zinatutaka sisi kuwa tunapofanya ushirika basi tuende na utaratibu mzuri bila ya kudhulumiana. Baada ya hapo niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Sheikh Hamisi. Ratiba inakwenda mbele na anayefuata hivi sasa ni Muadham Sheikhul Kabir. Huyu ni kiongozi wa wajasiriamali Mzee Nyuki, yeye atakuja kutufungulia kongamano hili la The Warrior Woman. Tumsikilize na saa zake na tukae kwa utulivu hivi kama tulivyotulia, basi tuendelee kutulia hivi. Mzee Nyuki, karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, nakumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia katika hali ya afya njema na amani na usalama. La tatu yake ni kwamba tupo Mheshimiwa mgeni rasmi, tupo wajasiriamali wa Pemba, tumekuja kusikiliza lile lengo tunaloitiwa. Wajasiriamali Pemba mupo? Mnasinzia sinzia. Hii ni fursa, kwamba ni fursa imekuja kwetu leo, haijawahi kutokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kutupa yale mambo ambayo vipi tutaondoka katika ngazi ya mwanzo wajasiriamali tutapanda angalau ngazi ya tatu. Na hili ndilo lilikuwa linatusumbua sana wajasiriamali. Tumekwenda tulikokwenda huko lakini naamini leo pana majaliwa yale kilio chetu leo hapa kitakisikika na kitafanywa kazi na tutakuwa ni wenye kupanda ile ngazi ya tatu. Tuko ngazi ya mwanzo, kwa hiyo tumechupa ngazi ya pili, sasa tuko kwenye ngazi ya tatu, ili na sisi wajasiriamali tuonekane kama kweli wajasiriamali wa Pemba wako mahiri katika kufanya kazi zao wajasiriamali. Kwa kweli mimi sitaki niseme mengi kwa sababu muda ndio kama hivyo. Mimi naambiwa tu kazi yangu nimkaribishe mgeni rasmi. Kwa hiyo mgeni rasmi nakukaribisha kwa taadhima kubwa sana. Karibu inshallah uzungumze na wajasiriamali walioko Pemba. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. Awali yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha hapa tukiwa wazima na kwa afya njema. Tumeweza kukutana leo hii katika hoteli ya Mkoani, kama ni wajasiriamali, kama ni wapenda maendeleo, kama ni watu kutoka Pemba na watu wengine tofauti waliojumuika nasi ili kujifunza, kuelewa. Naamini kuna vitu vingi. Natoa shukrani za dhati kabisa kwa Mzee Nyuki, kama ni mtu ambaye tumefanya naye kazi, ni mtu ambaye yuko focus tu, lakini tuna kijana mmoja yule mnamuona anakwenda akirudi sana, tunamjua kama Nas Products. Ni mtu ambaye kwa ukaribu kabisa na Mzee Nyuki wamehakikisha kwamba hizi logistics zote za leo tumezitengeneza, na tunajivunia Kila kitu kimefanywa hapa Pemba. Chakula kimetoka kwa mjasiriamali wa Pemba, aliyetengeneza stage ametoka hapa hapa mkoani Pemba, DJ ni wa hapa, wapiga picha ni wa hapa, watu wa video ni wa hapa, na yani system nzima. Najua mimi nimefanya kazi muda mwingi, tuna tabia ya kuamini kwamba kila kitu lazima kitoke Unguja kije hapa, lakini nashukuru kwa kufanya nao kazi karibu, tumeweza kuleta wajasiriamali kutoka pande tofauti za Pemba kufika hapa, na wajasiriamali wenyewe mkaamua kutuitika. Kwa hiyo na sisi mmetufariji kwamba kile ambacho tunakifikiria kukileta kwenu mko tayari kukisikiliza. Kwa hiyo tunasema shukrani sana. Warrior Women Foundation ni wazo ambalo niko nalo muda mrefu kama Sabra, tokea nafanya kazi Wizara ya Fedha na Mipango. Unajua nilikuwa niko katika fedha za nje na miradi ya maendeleo zaidi. Ni watu ambao nilifanya nao kazi huko nyuma kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila siku unaangalia ile miradi mikubwa mikubwa ya serikali, alafu unaangalia ile trickle down effect, kushuka kwake sasa mpaka ikamfika mtu wa chini kabisa, ikaleta maendeleo chanya, inakuwa kama kuna kikwazo fulani hapa, mtu wa chini kunufaika moja kwa moja na mambo makubwa makubwa. Kwa ni kitu ambacho nikawa nakiona, natarajia kumpa jinsi pengine ya kutunza fedha na vitu vingine, na ukiangalia unamhakikishia anapata masoko, basi tunaamini mjasiriamali ataweza kuifanya biashara yake iwe endelevu. Kwa hiyo at the end of the day, kama alivyosema Mzee Nyuki, suala kubwa, inawezekana wengi tunafanya ujasiriamali kwa muda mrefu, lakini usogei, hukui, hutoki ujasiriamali ukawa mfanya biashara, hutoki bidhaa hii ukatoka hizi kawa nyingi, yani ile kwenda hatua nyingine. Unakuta tunaendelea kufanya biashara kwa ajili ya kupata chochote tu mtu ule, lakini kufanya biashara kwamba ikuendeshe, usogee, uajiri, iwe kubwa, iendelee, kuna changamoto. Kwa hiyo sisi ndo tunakuja kuangalia kwani changamoto yenyewe ni ipi zaidi, kipi tukitatue mwanzo, kipi tusaidiane mwanzo, ili sasa uwe hakuna tena kikwazo cha kusema mtu hawezi kufika hatua ya pili na ya tatu na ya nne. Na kwa maana hiyo, hiyo ndo dhana nzima ya Warrior Women Foundation na nini nataka kufanya. Utakuta jina labda napenda kulielezea kidogo kwamba nikisema Warrior Women sio kwamba ni kwa ajili ya wanawake tu. Najua warrior ukisema mpambanaji siku zote kiakili anakuja ni mwanamume. Kwa ukisema warrior ni mwanamume tu, huwezi si sana ukasema warrior ukafikiria mwanamke pia. Kwa hiyo ndio maana tukaweka katika jina Warrior Women kwamba warriors wenyewe kama wanaume na kuna Warrior Women pia, wale wanawake ambao wameamua kupambana kuingia katika jitihada ya kutafuta riziki za halali. Kwa hiyo na wanawake tunajua changamoto zao zinakuwa tofauti na wanaume katika kujikwamua. Hata tukiangalia stadi za ujasiriamali unakuta aina ya biashara wanaofanya wanawake na wanazofanya wanaume pia ni tofauti. Kwa hiyo lazima na hichi kitu katika jitihada zetu tunategemea kuangalia kwa jicho hilo. Kama wanawake tunazungumza nao vipi, tunasaidiana vipi, tunakuamana vipi, tunakwenda vipi, na wanaume na wao tunakwenda vipi. Yaani tusichukulie kwamba ati sote tuko sawa. Hatuko, tuko tofauti, ndio Mungu alivyotujalia. Lakini tunajitahidi kila mtu apate fursa sawa kwa kutokana na mahitaji yake, kwa kutokana na alivyo, bila kumbeza, bila kumcheka, bila popote, lakini kwa vile alipo, kwa vile alivyojiamua, tunamsaidia vipi kumpeleka mbele. Kwa hiyo Warrior Women Foundation inataka kujitahidi sisi tusaidiane, tuwe katika wale wachache ambao watakuwa hawadhulumiani. Lakini sasa kwa upande wa wajasiriamali, hii ni kitu ambacho watu wengi tunakuwa hatupati fursa ya kuwasikiliza sana. Kwa hiyo kabla ya kuamua Warrior Women Foundation, pengine Pemba tuje na mradi gani, Pemba tufanye nini, tunajua upande wa huku kuna fursa gani. Kwa hiyo sasa tumekuja kuwasikiliza wajasiriamali, wana ushuhuda gani, wana changamoto gani, wana mambo gani kwa upande wao pia, ili sasa tutakaa tuoanishe hii picha pamoja, tutajua tukitoka hapa kwa hali ilivyo, pengine kwa fedha zilivyo, kwa masoko yalivyo, kwa changamoto ilivyo, Kwa Pemba basi tutaanza na jambo fulani. Unguja tayari tumeshafanya na tayari tumeshapata jawabu, na sote naamini tumepewa karatasi hii ya kutoa maoni. Hata kama leo hujapata fursa ya kuzungumza, tunakuomba uandike maoni yako, ushauri wako, kitu gani unahitaji pengine sisi tunaweza kukifanyia kazi. Hatusemi kwamba mambo yote tutayafanya sisi, hapana, sisi kama vijumbe tu. Kwa hiyo kuna ambayo tutayafanya, lakini kuna mengine tutayafikisha sehemu inayostahiki. Kwa hiyo ikiwa pengine kuna vifungashio, tutajua tunakwenda vipi. Kwenye viwango tutajua tunakwenda vipi. Kwenye mtaji tutajua tunazungumza vipi kwa niaba yenu, kwa vile badala ya kwenda mmoja mmoja, sisi tutakuwa tumeshachanganya mawazo ya wengi kama wajasiriamali. Na nikimaliza mimi hapa kusema kwa upande wetu, uwanja unakuwa ni wenu nyinyi, tunawasikiliza nyinyi tu, yani tumekuja kwa ajili ya kuwasikiliza. Kwa hiyo tunaomba mutoe yale ambayo yapo. Sisi si taasisi ya serikali, ni non-government organization. Kwa hiyo of course yale ambayo yatakuwa ndani ya serikali tutayafikisha, lakini sisi tunaangalia haya mengine ambayo hayapo kwenye serikali, lakini sisi kama sisi wenyewe, wapi tunakwama, vipi tunafanya vizuri, Pemba kuna kitu gani pengine kizuri hakifahamiki au tunakihitaji zaidi. Yani kwa upande wa Pemba wajasiriamali, jamani, mnasemaje? Na ndio maana tuna kauli mbiu tunasema wacha tuchonge barabara. Njia hatujui tutapita vipi, ndio tunaichonga kwa pamoja, alafu tutajua baada ya leo hapa tutatoka vipi, tutaenda vipi, na wazo linalokuja inakuwa tayari sote tuliokuweko ni wanufaika wa hilo tayari. Baada ya hayo machache, naomba nimalizie hapa, na inshallah naona MC pia Biisha Mashauzi ambaye naye pia ametoka Dar es Salaam ameshafika. Kwa hiyo inshallah.
Ama ukipenda unaweza ukaniita Isha Mashauzi, Queen of the best melody, no one is come to compare with me. Piga kelele kwa ajili yangu tafadhali. Wewe. Kazi yangu kubwa ni kujishaua. Hiyo ndo kazi yangu kubwa. Yaani huo ndo ujasiriamali ambao Mungu amenipa. Sasa wewe ukibaki usijishaue, utaliwa na nyenyere alafu inakuwa juu yako. Nia na madhumuni ya kukutana hapa, kama alivyokwisha kutambulisha mkurugenzi wa Wacha Tuchonge Barabara. Kwa hiyo sisi tunachongewa barabara, na kama mnavyojua ukisha kuchongewa barabara lazima utapita sehemu ambayo inakuwa na usalama, si ndio eh? Kwa mara ya nne nafika Pemba. Nijisifu nimelelewa na Wapemba, lakini yote ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hapa, na naomba niwatoe hofu. Kile ambacho mtu anajisikia kuongea ndicho ambacho anatakiwa kuongea. Kwa usibaki na kitu chako. Kama alivyosema mkurugenzi wa The Warriors Woman, wao wanayakusanya maoni, sababu ni ngumu kwa mtu mmoja mmoja kwenda kupeleka wazo lake. Lakini akienda akasema hili wazo limetoka kwa wajasiriamali wa mkoani Pemba, ama Wawete, ama wa Chake Chake, ama wawapi, inakuwa ni rahisi kuweza kupata msaada. Basi kwa namna moja ama nyingine, naomba sasa nikaribishe majadiliano. Tunazo karatasi, peni, andika maelezo yako na sisi tutakwenda kuyafanyia kazi. Karibuni sana, naomba nikaribishe nikipata mkono kutoka kwa kina mama, kwa sababu ninachoamini wa pekee Mungu aliumba dunia, wa pili ni mama yangu mzazi alonilea na kunizaa. Kwa hiyo wanawake tupo juu, msijiogope, wanawake tunaweza. Kama mnavyoona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema kazi iendelee, akiamini kikosi kikubwa kinatoka support anaipata kutoka kwa wanawake. Wanawake, nipate mkono kutoka kwenu, tuanze majadiliano yetu na Mwenyezi Mungu atatujalia tutamaliza salama inshallah. Karibu.